Ili uwe wa kwanza kufikiwa na taarifa matukio yote, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele vilivyoko chini ya video hii.
Na wenzangu, tarehe 19 Machi 2021, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alilihutubia taifa. Hii ni baada ya kuapishwa kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ikulu Dar es Salaam. Miongoni mwa mengi aliyoyasema na nukuu yafuatayo. Maneno ya Mama Samia kwenye hotuba yake ya tarehe 19 mwezi wa 3. Katika kipindi hiki cha maombolezo, huu ni wakati wa kuzika tofauti zetu na kuwa wamoja kama taifa. Ni wakati wa kufarijiana, kuoneshana upendo, udugu wetu, uzalendo wetu na utanzania wetu. Haya maneno ninayozungumza ni maneno ya Mama Samia Suluhu Hassan, sasa rais kabisa, rais kamili. Anasema huu si wakati wa kutazama mbele kwa mashaka, bali ni wakati wa kutazama mbele kwa matumaini na kujiamini. Si wakati wa kutazama yaliyopita, bali ni wakati wa kutazama yajayo. Si wakati wa kunyosheana vidole, bali ni wakati wa kushikana mkono na kusonga mbele. Ni wakati wa kufutana machozi na kufarijiana ili tuweze na tuweke nguvu zetu za pamoja tujenge Tanzania mpya. Mwisho wa kunukuu. Ndugu zangu wa Tanzania, Mama Samia Suluhu alizungumza maneno haya na taifa lilimsikia. Taifa lilimsikia Mama Suluhu akizungumza maneno haya. Mimi kwa niaba ya chama changu cha Chadema nimemwandikia barua Mama Samia Suluhu Hassan Rais, na nimemwandikia rais na mama yetu barua, na pamoja na mambo mengine mengi nimemweleza kuwa maneno yake haya ambayo nimeyanukuu hapa yamegusa mioyo ya wengi wenye hofu ya Mungu, ikiwemo sisi wa Chadema. Hata hivyo, sisi wa Chadema kwa kiwango kikubwa bado mioyo yetu inabubujikwa na damu. Macho yetu bado yanatiririka machozi mara kwa mara kwa tuliyopitia na tunayoendelea kupitia. Tumepokea ahadi yake hii kwa tahadhari na mashaka makubwa, kwani tunatambua jinsi uhafidhina na ubinafsi ndani ya CCM na serikali yake unavyoweza kuua dhamira na haiba njema ya wachache miongoni mwao wanaojitambua. Tumemwomba rasmi kukutana naye tuweze kumweleza ni kwa vipi mioyo yetu inavuja damu na ni kwa vipi macho yetu yanatiririka machozi. Hatukusudii kumzingua, nasi hatutegemei kuzinguliwa. Hatuko kwenye biashara ya siasa, bali tunautafuta ufumbuzi utakaotutoa kwenye mkwamo huu na utakaorejesha furaha, haki na ustawi kwa watu wetu wote. Tunategemea kumweleza na kumkabidhi Mheshimiwa Rais mapendekezo kadhaa ya kina ya namna bora ya kuanza ukurasa mpya katika nyanja zote za kiuchumi, kijamii na kisiasa katika azma ya kujenga utengamano wa taifa letu. Kama viongozi na wanasiasa wazoefu, tunatambua rais ana majukumu mazito ya kuipanga serikali yake kipindi hiki. Hata hivyo, tunaamini atatambua vile vile nafasi ya vyama vya upinzani katika kutengeneza mustakabali mwema na mpya wa nchi yetu, tofauti na mtangulizi wake ambaye yeye alifanya exactly the opposite, kujaribu kuviua na kuviteketeza kabisa vyama vya siasa nje ya chama chake.